Nguvu. Neno la siku ya leo ni kumfuata Yesu Kristo. Follow Christ. Bwana Yesu asifiwe. Follow Christ. Kumfuata Yesu Kristo sio kuja tu kanisani Sunday. Kumfuata Yesu Kristo ni kukaa maisha yako ni kama Sunday kila siku, kumtii, kusoma neno lake, kufuata neno lake, kumpenda, kumpendeza, kumuomba na hata kumuinua na zaidi kila siku ya maisha yako. Hiyo ndio wewe unafanyika ya kwamba Mungu anakutenga ili uweze kumfuata. Si mahali kwingi utaweza kukaa na usikie ya kwamba hiyo hali inakufurahisha. Lazima ambaye ulimpenda, ambaye ni Yesu Kristo, achukue mamlaka na akutenge. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tukiwa tunasoma CRE nikiwa primary, tulifunzwa kitu moja ya kwamba Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ni wawivu sana. Akishapenda kitu hata mtoto wake alitoa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukishampokea anafanya juhudi zote katika maisha yako ili uweze kumkaribia zaidi na zaidi, ili uweze kumpenda zaidi na zaidi, ili uweze kumuishia zaidi na zaidi, ili uweze kuangaza macho yako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu tu si kuja Sunday pekee. Wokovu tu si kuja tu na kuonekana na kusema ya kwamba Yesu ndiyo mkombozi wa maisha yangu. Lazima hii taarifa, lazima kuja kanisa siku ya leo iambatane na maisha yako kutoka wiki ambayo Mungu amekupatia. Na maji yakizoreka hayawezi choteka, tulifunzwa kwa Kiswahili. Kesho kuna siku Mungu ametuandalia, kuna mwaka Mungu amekuandalia. Ukishaingia hiyo mwaka huwezi rudisha nyuma. Ukishaingia hiyo siku huwezi rudisha nyuma. Yako ni kuomba Roho Mtakatifu na kumwambia kwamba nisaidie, nisaidie niweze kutimiza mapenzi yake, na hata kama sielewi mapenzi yake, Mola unanifahamu. Neno lako linasema hata kabla nizaliwe ulinijua. Nitazame, hakuna kitu ambaye nimeficha kwa moyo wangu, na unisaidie, unionyeshe mapenzi yako na nia yako katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo Mungu anatamani. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa na discuss hii neno na Pastor Joseph tukiwa na Kariuki, tukiwa na Pauline. Hii kumfuata Yesu Kristo inamaanisha nini? Huyu Yesu ni nani katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Asikuwe kama runinga unaiwasha saa zile unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu Kristo kuna gharama, Agnes. Kuna gharama. Ile siku ambaye ulisema ya kwamba kutoka siku ya leo namkiri Yesu Kristo nimeokoka, na ukamwambia nisaidie nikae kwa njia zako, tuma Roho Mtakatifu nisaidie katika wema wako nikae, ili utukufu uweze kukurudia. Bwana Yesu asifiwe. Najiulizaga maswali, je, Mungu akinitazama mahali pale, mimi namuuliza kama wewe ni baba yangu, je, unafurahishwa na moyo wangu? Je, unafurahishwa na maneno yangu? Ile kazi ambayo nafanya, je, inakufurahisha? Ile maisha ambaye mimi naishi, ile vile mimi najibeba, je, inakufurahisha? Je, inakufurahisha? Kwa sababu kufurahisha watu inagharimu tu kusmile, inagharimu tu kuingia kwa mfuko na kutoa noti ende ukunywe soda na nitasabasamu. Lakini kumtukuza Yesu, kumtukuza Mungu ambaye alikuumba. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali hadi ile kitabu ambayo inaandika kila kitu, kama Daudi na jina lako liandikwe pale. Agnes, huyu ni mtoto wangu ambaye anatafuta roho yangu kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sikusema Daudi hakuwa na makosa. Sikusema Daudi hakuwa anaanguka. Sikusema hakutenda dhambi. Alijua kwa kukimbia, alijua kwa kunyenyekea, alijua akikosea na hakuwa na haya kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu iko wana Kristo, tumejazwa na viburi ya kwamba hata tumeokoka na bado tunatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba umemjua huyu Yesu Kristo na bado unaendelea bado kurudi kwenye alikutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Yesu ndani ya maisha yako iwe na faida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Iwe na faida hata katika watoto wako, katika majamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile gharama tunafaa kufanya katika kumfuata Yesu Kristo, naye Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa hivyo nawaambia kwamba kila mtu mahali hapo ako na mwito. Mwito si kuwa pasta pekee ama nabii ama mwalimu. Mwito wa kwanza ni kusikia sauti ya Yesu Kristo na kusema nimekukubali, na kutoka siku ya leo wewe ndio mwokozi wa maisha yangu. Hiyo ndio mwito wa kwanza. Wengine wanaweza sema ya kwamba hii mwito haina mafuta. Neno la Bwana linasema ya kwamba damu yake ndiyo mafuta juu ya maisha yako. The blood of anointing. Bwana Yesu asifiwe. Damu Yesu Kristo inapoanguka ndani ya uso wako, anapoenda na anakuvalisha the crown of salvation, ile ya ushindi ya kwanza umetolewa katika hii ulimwengu. Kelele zote ambazo zinakutoa kwa Yesu Kristo umeachana nazo na umeangazia yeye. Umeona ya kwamba alikupenda na akakuja hapa duniani na akafa juu yako, na uendelee na kusoma neno la Mungu na kulisikiza ya kwamba siku ya tatu alifufuka na akaketi katika mkono wake wa kulia, mahali ambacho ni pa neema na huruma mingi. Hapo ndio unaangazia kila siku, Esther. Hapo ndio unaangazia. Hapo ndio unaangazia. Ukienda mbele zake ukijua ya kwamba wewe ni mudhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuenda na kiburi ya kwamba nimeokoka na sitendagi dhambi. Tunatenda hata kwa mawazo, tunatenda hata kwa kugeuka jina lake, kwa kulitumia vibaya jinsi tuliambiwa na Pastor Pauline. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hafanyi dhambi. Ile ambaye inafanya wewe ukue katika mlengo wa mwangaza ni ile roho yako ya kutubu mbele zake. Mahali ambapo tunaenda kwa maombi, hakuna kitu tunaweza ficha. Adam alijaribu, familia zao zilijaribu, alitazama ndani ya roho zake na akaona chote mbaya, na ndiyo maana akatutumania huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuangalia muda, endelea kuangalia muda, baada usikize tu neno la Mungu. Sitakaa yangu tu ni kuambia kwamba na tumfuate huyu Yesu Kristo kwa dhati na kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali mimi nilikuwa, hata Pauline hangeniokoa, hata Michael hangeniokoa, hata mzee Mutua haungenitoa, hata ungenichapa haungenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuliagi juu ya shida, ni ile mambo ambayo tumeona Mungu ametutendea. Na nakutia nguvu siku ya leo ya kwamba ile nia Mungu wako juu ya maisha yako, na upate nguvu na upate nguvu na maarifa kutoka mbinguni na uitimize. Hata Baba anapoketi pale mbinguni anasema, nitazamie, kuna mama Joseph ako hapa duniani, mtoto ambaye anapendezwa na roho yake, mtoto ambaye roho yake imejitoa, haijifichi hata kamwe. Ameivua, ameitoa yote, hafichi makosa yake. Haoni aibu kwenda kwa Mungu kumwambia nisamehe, kumwambia niwie radhi anapokosa. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya Wakristo, tunatamani dini zingine, tunaangalia venye wako kwa miti, venye wanajitoa, na tunajua ya kwamba hawaombi Mungu. Baada tujiangalie sisi na tuombe Mungu, tusaidie tufike ile kiwango ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika 1 Corinthians 1:26. Tasoma kwa haraka sana, dakika 10. Lazima nitie kiongozi Esther. 1 Corinthians 1:26. Ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa. Anatukumbusha ile siku ambayo ulimpokea Yesu Kristo, ni wapi ambapo ulikuwa unatoka, ni nini ambazo ulikuwa unatenda.
Ni dhambi gani ambazo ulikuwa unatenda? Kumbukeni, kumbukeni, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa. Kwa kipimo cha binadamu, si wengi wenu mlikuwa na hekima. Hatukuwa na hekima juu hata tulielekea kwa giza tukidhani ni mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi mlikuwa na ushawishi, si wengi mliozaliwa katika vyeo, lakini hakuangalia vyeo, hakuangalia maarifa yenu, hakuangalia dhambi za wazazi wenu, hakuangalia dhambi za kitaifa. Aliangalia mtoto ambaye angejitoa kwake ili aweze kumuokoa, ili aweze kumleta katika ufalme wake wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana hiyo ndio inatufanya tukienda mbele ya Mungu tunakumbuka mahali tulitoka na mahali anataka kutupeleka, mahali alituokoa, mahali alituosha, mahali alipatia hekima saa zile tulikuwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema pastor anatuita wapumbavu. Mstari wa 27. Lakini Mungu alivichagua vitu vipumbavu vya ulimwengu ili awaibishe wenye hekima. Haukuitwa na Mungu katika ufalme wake juu umesoma sana. Haukuitwa juu ya kwamba ati wewe ni mtakatifu sana. Haukuitwa kwa sababu wazazi wako walileba hata maybe walikuwa mapasta. Uliitwa kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na huruma mingi sana katika maisha yako, na alipenda na akasema ya kwamba huyu hata kabla nimpatiane kwa wazazi wake, niko na nia juu ya maisha yake, niko na mapenzi yangu nataka atimize. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alivyochagua vitu vipumbavu vya ulimwengu, mimi ni mmoja wao ambaye nilidhani ya kwamba kuwa kwa giza ndiyo kuwa niko fashion, kuwa kwa giza ndiyo kuwa mimi niko famous, kuwa kwa giza ndiyo nitafurahisha marafiki wangu, ndio nitaonekana na wale ambaye tunatembea nao kwamba nafaa kuwa pale kwa upumbavu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili awaibishe wenye hekima. Mungu alivichagua vitu dhaifu vya ulimwengu ili awaibishe wenye nguvu. Hakukuchagua ya kwamba wewe haukuwa mdhaifu. Hakukuchagua ya kwamba haukuwa na dhambi. Alikuwa anajua hata kwenye umetoka. Alikuwa anajua laana zote. Alikuwa anajua ile uchafu yote ilikuwa kwa familia. Lakini kwa ukumbavu wako alitazama akaona mtu ambaye anaweza eka hekima yangu ya mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Haukuchaguliwa tu kwenda shule. Kuokoka haitaki degree ama certificate ama diploma. Haigojei kama uliingia nursery ama hukuingia. Kuokoka ni roho yako kujua ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu na kupitia kwa ule mtu ambaye alikuongoza uokoke, ukatoka katika ukumbavu wako na ukaingia katika hekima ya Bwana. Swali ni je, bado ile hekima Bwana alikuweka utakatifu ya mwangaza, ya upendo, Bwana Yesu asifiwe, ya kusoma neno lake, la kumtii, je, bado unaifuata ile njia konda? Bado unatoshea ama umejiundia njia yako? Haleluya. Na akasema ya kwamba ile ambaye hauko unafaa katika familia yako, wewe ambao hauko unafaa, wewe ndio amechagua kama mtumishi wake, kama mtoto wake. Ako na nia katika maisha yako na jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto ambaye anakupatia, hakupatii ovyo ovyo, wako na nia. Esther wako na nia. Haleluya. Yesu, kama sisi kama wazazi tumebarikiwa na watoto, ni kuinua mikono na kumwambia na mapenzi yako itendeke juu ya watoto, na kupinga sauti zote za ule muovu ili mapenzi ya Bwana isifanyike. Haleluya. Na hata wewe kujiombea kwamba sauti zozote zinaweza kutoa, kelele zote zinaweza kutoa, dhambi zozote zinaweza kutoa, kukataa nazo na kuitisha hekima ya kibinguni na nguvu ya kibinguni na kusimama juu ya mawe Yesu Kristo ambaye alikataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Sasa hivi duniani, hey, watu wanafanya uchawi hadharani, wanaomba ule muovu hadharani, na unaficha Yesu Kristo, na anataka wewe ukue mwangaza katika mahali unaishi na kazi yako. Unaaibika hata kusema wewe ni mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuita kwa uelevu wako, amesema kwa ukumbavu wako nilikuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa udhaifu wako nilikuita. Bwana Yesu asifiwe. Ili aonyeshe wale ambaye ni hapa duniani, wale wanaona ya kwamba wako na nguvu, wale wanaona ya kwamba wako na hekima, waone hekima ya juu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 28 kwa Wakorintho 1:28. 1 Corinthians 1:28, karibu sana Levi. Alivichagua vitu vya chini, alivichagua vitu vya chini vinavyodharauliwa vya dunia hii. Haleluya! Zile vitu za chini, zile zinaonewa huruma, zile ambaye zinadhurumiwa, zile ambayo hata hazifai kusimama, hizo ndizo Mungu alivichagua, na wewe ndio ulichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulichaguliwa kwa ile dhambi ulikuwa unafanya, kwa ile udhaifu ulikuwa nayo, kwa ile upumbavu tumeambiwa na neno tulikuwa nayo. Aliuchagua ili uonekane nguvu ya Yesu Kristo, ili hekima ya Yesu Kristo ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo haviko, hauko unaweza hata kusoma Biblia, haungesimama hata ushie neno, hata huko unajua Mungu. Vitu ambavyo hazikuwa, ili avibatilishe vile vilivyoko. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29. Ili mtu yeyote asijisifu mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Mi kwanza nafurahiagi sana. Kwa nini? Alinitoa kwa dhambi. Siwezi jipiga kifua niseme nilijiokoa. Siwezi jipiga kifua niseme nilijiponya. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi pata hiyo kiburi ati niseme kama sio mimi, kama sio mimi. Kwa nini? Ananikumbushanga mahali alinitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ananikumbushanga mahali nilikuwa kwa giza na ukumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ananikumbuka zile mitaro ambayo amenitoa, ili nisipate kiburi, ili nimpatie sifa na mamlaka juu yake. Popote ambacho naenda, chochote ambacho natenda, sio mimi, lakini utukufu mrudie ule Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alitafuta vitu ziko chini, ndio maana alitafuta vitu ziko na upumbavu, vitu ziko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30. Bali yeye ninyi mumepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanyika kwetu hekima inayotoka kwa Mungu, yaani haki yetu na utakatifu na ukombozi. Naye Yesu akakumbuka wale ambao ni kumbavu, wale ambao walikuwa chini, wale ambao walikuwa wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo aliyafanya kwetu hekima, akatupatia hekima kutoka kwa Mungu, akatupatia haki, akatupatia utakatifu na hata akatukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Yangu kwa muda ni kuambia kwamba fuata hiyo Yesu ukiwa na nia moja, kumtazama na kujitoa kwa dhati na kuambia Yesu Kristo na Roho wake akusaidie ili ile njia ambayo amekuwekea uweze kutoshea na kuipita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikaa kwa dhambi na bado tunajiita sisi tumeokoka, tumeamini ya kwamba ile ukumbavu ya kitambo iturejee, la hasha.
Na isikuwe nafsi ya sisi wote hapa in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhimiza na kutia nguvu ya kwamba Yesu anakupenda sana, na unisikize kwa makini, na ako na mpango mwema katika maisha yako. Saizi unaona uko chini, wacha akuinue, sifa na heshima zimrudie. Bwana Yesu asifiwe. Saizi unaona uko na udhaifu fulani, wacha akupatie nguvu, ipokee na usimame na nguvu na mamlaka katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Michael, Mungu akubariki. Sitaki kuendelea, muda wangu lazima niheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu kitu nataka kuwaambia, tafadhali fuata huyu Kristo na mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Mfuate na nia yako yote, jitoe na nia yako yote, fungua moyo wako, usifiche chochote. Yesu Kristo amesema vitu vipavu upumbavu atazifanya ziwe na hekima, zile ziko na dhaifu atazifanya ziwe na nguvu, zile ambazo hazistahili zitafanywa zistahili, zile ambazo zimepotea atazirudisha katika ufalme wake. In Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neno ya siku ya leo. Na hata saa hizi tunaenda katika praise and worship. Usifiche kitu yoyote tunapoenda kuongozwa, usifiche kitu yoyote. Mungu amekupatia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Amekupatia hiyo nafasi ili uweze kurekebisha, ili ukienda kuomba, ili ukienda kumwabudu ufanye kwa ukweli na nia yako yote ikuwe juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie makofi kiongozi.